Biblia inasema walimu wa uongo watatokea,
The Bible says that false teachers will come,
na Wakristo ambao wanajiita wao ni Kristo watatokea,
and those who call themselves Christians shall come,
nao watawadanganya watu wengi.
and they shall lie to so many people.
Na hii imetokea sana.
And this has appeared or happened so
Tumeona ambao wamejiita wao ni wa Yesu,
and we have seen those who call themselves for Christ.
ambao tuliwaona wengi na wanakula bugali na wanakuwa na babibi ba mingi,
We have seen so many marrying so many wives, taking so much food,
ambao walikuwa wanasema wao ni Yesu, na watu waliwafuata sana, na wengi wakawafuata sana.
that they are calling themselves Christ. And people followed them so much. And many followed them.
Yesu alizungumza hiyo, anasema watu ambao wanajiita wa Yesu watatokea
Jesus said that. And he said, those who call themselves Christ shall come, and they shall mislead many.
na watawapotosha wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema manabii wa uongo watatokea.
The Bible says false prophets, they shall come.
Nadhani tunaona leo manabii ni wengi
We see today, I see. There are so many prophets.
wengi,
So many.
na siku hizi watu hawataki jina la uchungaji,
And people don't want to be called themselves pastors.
wanataka kuitwa manabii.
They want to be called prophets.
Lakini ukijiuliza swali,
But if you ask yourself a question,
je, ni wote ambao wanatabiri?
are they all who are there to prophesy?
Alafu kitu kinashangaza,
And what amazes us,
ukiangalia kati ya Malaki pamoja na Mathayo,
when I look between Malachi and Matthew,
hapo katikati kuna karatasi kama mbili au moja.
in between there, there are about 2 or 3 papers.
Unaona ni kuruka na kuingia Mathayo.
You are jumping that paper and getting into Matthew.
Lakini ilipita miaka kadhaa, Mungu hazungumzi, Mungu hasemi chochote, lakini Mungu yuko.
But there were so many years in between. God was not speaking. God spoke nothing. But God is alive.
Lakini nashangaa na manabii wa leo,
But I wonder today's prophets, every time is that prophesying.
kila saa anatabiri, kila dakika anatabiri.
Every minute is prophesying.
Unatabiri nini?
What is this you're prophesying?
Kukitokea jambo ndio manabii wanaanza.
When something happens, is when prophets begin.
Mungu anasema, Mungu anasema.
God says this. God says that.
Ulikuwa wapi na hiyo unabii wako wakati jambo halijafanyika?
Where were you with that given prophecy you have before something happened?